Habari za leo na asante kujiunga nasi katika matangazo haya. Ni kukaribishe katika taarifa ya habari ambapo una fursa ya kushiriki pamoja nasi kwa kutuandikia ujumbe wako mfupi katika ukurasa wetu wa Facebook TBC Habari, nasi tutausoma ujumbe wako moja kwa moja. Mimi ni Flora Mwano na mwenzangu ni
Gabriel, nashirikiana pamoja.
Gabriel Zakaria. Tuanze taarifa hii na tuanzie huko mkoani Morogoro ambapo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameamuru kufanyika kwa ufuatiliaji wa eneo la wazi la Kikundi lililopo halmashauri ya manispaa ya Morogoro ambalo limetengwa kwa matumizi ya wajasiriamali wadogo ili kubaini iwapo eneo hilo limeuzwa kinyemela.
Waziri Mkuu Majaliwa ametoa agizo hilo wakati akizungumza na wananchi wa manispaa ya Morogoro eneo la Msamvu kufuatia malalamiko ya wajasiriamali yaliyoelekezwa kwake mara baada ya kutembelea na kukagua maendeleo ya ujenzi wa stendi ya kisasa ya kituo cha mabasi yaendayo mikoani na kuagiza kuondolewa kwa afisa afya wa manispaa ya Morogoro anayedaiwa na wajasiriamali hao kuwageuza kuwa mradi wake. Taarifa zaidi anasimulia mwandishi wetu Monica Liampawe kutoka Morogoro.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akiwa mkoani Morogoro katika ziara yake ya siku 4 ameweza kutembelea stendi kuu ya Msamvu iliyopo manispaa ya Morogoro na kuona hatua mbalimbali za ujenzi wake, lakini pia akapata nafasi ya kuzungumza na wananchi waliokuwa wamekusanyika eneo la Msamvu, ambao baadhi yao walipata fursa ya kutoa kero mbalimbali zinazowakabili ikiwemo kulalamikiwa kwa viongozi wa manispaa kuuza eneo la wazi lililotengwa kwa ajili ya biashara ndogondogo.
Kuomba leo hii utatue swala. Vile vile lile eneo mheshimiwa, cha kushangaza wametumia kutumia na Jumapili na ushahidi wa maandishi upo.
Kwa kweli tunanyanyasika sana upande wa biashara, tunapewa mikopo na kisha inapotokea kipindupindu basi inakuwa kama mradi kwa wale polisi jamii.
Waziri Mkuu Majaliwa akajibu maswali mbalimbali yaliyoulizwa ikiwemo la uuzwaji wa kiwanja cha Kikundi na kutoa maagizo.
Mkurugenzi, afisa ardhi na mweka hazina wote mfuate Ikulu sasa hivi, nipe maelezo ya diwani na mheshimiwa diwani wa lile eneo pia naye aje ili waniambie limeuzwa halijauzwa, na kama limeuzwa kauziwa nani, na biashara hiyo isimame mara moja. Huyu aliyenunua hilo eneo nasitisha biashara hiyo, na nataka maelezo ya kina nijue nani alihusika, na leo hii nitatoa majibu kupitia vyombo vya habari.
Mkurugenzi mkuu wa mfuko wa pensheni wa LAPF Eliud Sanga amesema mradi huo wa stendi ya mabasi ya Msamvu umekamilika kwa asilimia 96 ikiwa ni awamu ya kwanza ya utekelezaji wake.
Kituo hiki kimekamilika asilimia 96. Wapangaji, hili jengo limeshajaa, kama kutokana na nia waombaji mwingine ni ngumu kwa sasa.
Awali Kassim Majaliwa ametembelea kiwanda cha kuchakata nyama cha Nguru Hill Ranch kilichopo wilayani Mvomero, ambapo amesifu juhudi zinazofanywa na mwekezaji na kusema serikali itaendelea kuunga mkono jitihada zinazofanywa na wawekezaji.
Tukifanya hilo tutakuwa tumepunguza kwanza wingi wa ng'ombe na migogoro kwenye vijiji, lakini mbili, tutakuwa tumetoa elimu kwa wafugaji wetu kufuga vizuri kwa kisasa, lakini pia ng'ombe hawa wataanza kuwaletea tija kwa kupata fedha za kutosha.
Naye mkurugenzi wa kiwanda hicho cha Nguru Hill Ranch Dastan Mtutu amemweleza waziri mkuu kuwa kiwanda hicho cha kuchakata nyama kinatarajiwa kufunguliwa rasmi Disemba mwaka huu na kitakuwa na uwezo wa kuchinja ng'ombe 300 na mbuzi 1500 kwa siku. Ni Monica Liampawe, TBC, Morogoro.